Tuwe nao. Kwa hiyo yale maombi tuliyachukua kwa vile serious na tukaona tuyawasilishe kwenye bodi ya wakurugenzi wa bodi ya mkonge. Na bahati nzuri mwenyekiti wa wenyeviti hapa yeye ndio anawakilisha wakulima wadogo kwenye bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mkonge. Alikuwa ni sehemu ya maamuzi na alisaidia sana kujenga hoja na kuweka ufahamu kwa wakurugenzi wenzake ambao wengine wanatoka kwenye shughuli mbalimbali huko, hawafanyi shughuli za mkonge kila siku. Kwa hiyo alijenga hoja za msingi sana kwa niaba yenu, amefanya uwakilishi mzuri kwa niaba yenu kwenye bodi ya mkonge, bodi ya wakurugenzi ya bodi ya mkonge, na tukafikia maamuzi kwamba AMCOS ziruhusiwe. AMCOS ziruhusiwe kuwa na makorona yake. Nini maana yake hiyo? Hii haimaanishi kwamba tunakwenda kuvunja ndoa au tunakwenda kuvunja utatu mtakatifu huo ulioko baina ya AMCOS, Sisalana kwa maana processor na TSB. Hapana. Tumesema unajua gari bovu linaweza kama likavutwa au likasukumwa kwa wastani. Kwa sisi tuliyatazama mambo yote, na sisi hatuangalii AMCOS, hatuangalii Sisalana peke yake, sio arudishe hela, sio gani. Sisi tunaangalia maslahi ya tasnia ya mkonge. Jukumu letu kama bodi ya mkonge ni kuendeleza tasnia ya mkonge kwa upana wake. Tukiona kuna jiwe lolote linatukalia barabarani, kuna kitu chochote ambacho tukiondoa hicho kitasukuma zaidi ongezeko la uzalishaji na kukua kwa tasnia, tunaenda kwenye uelekeo huo. Na katika hili tulivyolitazama, tumeona maslahi mapana ya tasnia hii ni kuruhusu ushindani. AMCOS zitaweza kufanya biashara. Mkonge tulionao tunaamini ni mwingi, na ndio maana mashamba karibuni yote, ukiondoa no, mashamba karibu yote na makorona mawili mawili, lakini tumekuwa tunatembea na korona moja moja tangu tumeanza masuala haya ya yani tangu mashamba huko wamechukua kata nje,